Dr. Abubakar hapa ni professional doctor, na leo tutaangalia kisukari. Tutaongelea kwa kipande ili iwe rahisi kufuatilia. Baada ya hapo tutaongelea na kipande cha pili hivyo hivyo. Na tunaposema sukari bwana, kitaalamu inaitwa diabetes mellitus. Diabetes mellitus, hiyo ndio tatizo la kisukari. Maanake ni ongezeko la sukari kwenye damu, ambalo sukari inaongezeka kwenye damu aidha kwa sababu ya kupungua kwa uzalishaji wa kichocheo, yani homoni ya insulin ambayo inatumika kurekebisha kiwango cha sukari. Kwa uzalishaji wake unapokuwa unapungua au kama haitozalisha kabisa kule kwenye kongosho. Kwa insulin kama haizalishi kabisa au kama itazalishwa chini ya kiwango, itashindwa kurekebisha sukari, itaendelea kuzidi kwenye damu. Aidha kwa sababu zile beta cells ambazo zinapatikana kwenye kongosho, aidha uzalishaji zenyewe zinazalishwa chini ya kiwango au hazizalishi kabisa, hivyo zinashindwa kuichochea lile kongosho kuzalisha homoni ya insulin. Kwa hiyo homoni ya insulin ikipungua au kama haizalishi kabisa, sukari inazidi kwenye damu. Lakini vile vile sukari, vyakula vyote vya wanga pamoja na vinywaji vya sukari ambavyo tunakula huwa vinapelekwa kwenye ini kwenda kurekebishwa ile sukari, kubadilishwa kuwa glucose na aina zingine za sukari ili kuwezesha seli za mwili ambazo zinatengeneza misuli pamoja na mifupa kuweza kuichukua vizuri ile sukari na kuweza kuitumia. Kwa hiyo sasa mtu mwenye sukari ni kwamba seli za mwili zinashindwa kuichukua ile sukari ili kuitumia, na ndio maana inaendelea kuzidi kwenye damu, lakini kule kwenye ini inaendelea kuzalishwa. Naam, hiyo ndio sukari ndugu yangu. Na yenyewe imegawanywa katika aina kubwa tatu. Tunasema kuna aina ya kwanza inaitwa diabetes mellitus. Hii inatokea kipindi kile cha utoto kabla ya kubale, aidha kwa sababu ya kurithi au kwa sababu ya magonjwa mbalimbali ambayo yalimsumbua hapa mtoto, ikampelekea kupata sukari kipindi cha utotoni kabla ya kubale. Hiyo aina inaitwa, aina ya kwanza ni type 1 diabetes mellitus. Aina ya pili ambayo inaitwa type 2 diabetes mellitus ni kwamba ndugu yangu huyu anaipata kwenye kipindi cha ujana, yaani anakuwa tayari ameshabale kuanzia pale, kuanzia kwenye ujana kwenda kwenye utu uzima mpaka uzee. Ukipata hapo inaitwa type 2 diabetes mellitus. Lakini vile vile kuna aina ya tatu ambayo wanapata wanawake zaidi kipindi cha ujauzito. Ujauzito unakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo kipindi cha ujauzito kuna wanawake wengine huwa wanapata kisukari. Kwa hiyo ile inaitwa gestational diabetes. Na tunasema ndugu yangu una sukari kama tangu ule, yani ukila alafu ndio uende ukapime. Yani ukila alafu kabla hajapita masaa 8 ukienda kupima ikiwa imezidi kuanzia 11 kupanda juu, tunasema ndugu yangu sukari yako hapo tayari una sukari imepanda. Na inatakiwa upime angalau katika vipindi tofauti tofauti hata awamu tatu. Na kipimo hicho kinaitwa random blood glucose. Lakini vile vile ukipima kabla ya kula, yani tangu ule yamepita masaa 8 alafu baada ya hapo na kuendelea ndio ukapima. Yani ukapima kabla ya kula masaa 8 yamepita ndio ukaenda kupima, tunatakiwa isizidi 7, na kipimo hicho kinaitwa fasting blood glucose. Kwa hiyo ndio sukari na aina zake ziko kama hivyo. Fuatilia part 2 tutazungumzia dalili na sisi tunapatikana Chalinze Pwani pamoja na Mafinga Iringa. Kwa hiyo kama uko karibu na vituo vyetu tuna vipimo pia, utapimwa na utapatiwa tiba, kwa sababu tumewasaidia wengi. Sukari ndugu yangu inapona vizuri na utapewa ushauri wa vyakula. Sukari inapona ndugu yangu, yani unapona kabisa sukari na utasahau kama una sukari. Utanitafuta kwa namba hizo.